VibrationTV, burudani masikioni pako.
Gentlemen, my name is Sopa Jara, Mr. Kabrandi Kadogo. Hatimaye leo kwenye best interview nipo na Dogo Zuu na Nyago Man. Tupo kwenye uzinduzi wa Drama TV ambayo imeenda kutambulisha Hello Mr. Right. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe na uchukua mbele pale chini utakuwa umetisha zaidi. Watu tupige na story, najua meza mbele pale kuna Midosh team, pia nyuma yangu hapa kuna wasanii mmoja wako umeona. Mimi ni Sopa Jara, tuondoke duniani, chao. Shikamoo dadangu tena.
Marhaba.
Unajua tena mimi lazima mimi mtoto kwa kwacha nikuamkie. Au sio? Vipi siku ya leo imeshindaje kwa Dogo Zuu? Sasa hivi ni jioni.
Safi tu, nimemshukuru Mungu.
Yeah, safi, tunamshukuru God.
Yes.
Party imekaribia kuisha, umeionaje labda?
Imeenda vizuri tu, sio mbaya.
Imeenda vizuri tu.
Yeah.
Au sio? Vipi, unaweza ukalinganisha na party gani ambazo ushawahi kuzingia labda mojawapo ya mwezi wa 12 pale ambayo ilikuwa ni Shosho Nyaru Vibe, unaweza kulinganisha na party kama hii ama vipi?
Ile ilikuwa show, hii ni kama party. Kuna tofauti tayari.
Tofauti wa show na party.
Ndio ujue sasa.
Wafafanulie watu vizuri basi wajue kufahamu utofauti wa party na show.
Wanaelewa, sio lazima nikufanulie. Show inaeleweka ni kitu gani na party ni kitu gani.
Yeah, au sio? Toka Dogo Zuu toka DZM mpaka leo hatujaona kazi yoyote ile, na tunataka tufahamu vipi, ukimya umekuwa mwingi sana dadangu, tofauti tu ufanye remix Mina mpaka tujaona ngoma yoyote ile, shida ni nini?
Nipo kwenye maandalizi, najua na waandalie vitu vizuri, wasinichoke, waendelee tu kunisubiri kwa sababu vitu vizuri havihitaji haraka.
Au sio? Vitu vizuri havihitaji haraka, ndio kitu ambacho tunaweza kuwashauri.
Yeah. Ndio.
Wacha niseme asante, nisichukue muda sana, maana muda si rafiki. Unajua hapa ni time ya Dogo Zuu kuelekea maombi. Asante sana.
Asante.
Wacha mimi nisogee kwa Nyago Man. Unajua muda si rafiki, kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo mimi nashindwa kuelewa ni kuona Kiribi Soshi kuna mojawapo mtu ambaye amepelea. Vipi blaza?
Sio mdogo wangu.
Kama kawa blaza.
Tunamshukuru Mungu.
Na kuona bro.
Tupo.
Umetisha.
Mdogo wangu tushatunukiwa ustaa na Mungu. Yaani si hatulazimishi mdogo wangu. Hatupendezi kwa kuanga, tunapendeza kwa sababu Mungu ashatuamini. Akaturuku ustaa na tunautendea kazi mdogo wangu. Kabisa.
Kwa wenyewe mmepewa ustaa na Mungu, kuna ambao wamepewa ustaa na wazazi wao ama na babu zao ama vipi?
Kuna watu wanaamini mitishamba ndio ustaa. Sasa si hatuamini hilo. Tunaamini si kuwa mpaka hapa ni Mungu tu.
Hapa ni Mungu.
Kabisa.
Mpaka siku ya leo hapa ni Mungu ndo amefanya mpaka Nyago Man afike maeneo kama haya.
Mdogo wangu, si kuna ndugu zetu hawataki sisi tuwe hapa. Kuna marafiki zetu hawataki sisi tuwe hapa. Kuna wana tu ambao wanatembea tembea hawataki sisi tuwe hapa. Lakini Mungu kaamua tuwe hapa mdogo wangu. Yeah.
Nahisi sababisho ni nini labda mpaka wasitake msiwe hapa?
Ni chuki tu na kila mtu unajua ndugu zetu Wabembe kila mtu anatakaga yeye aonekane kwenye familia, yeye ndio kinara. Ni maugomvi tu ya familia, kila mtu anataka mimi ndo niwe, yani niwe na wakitaka kutaja kitu ambacho ni fulani ndo ana mafanikio wanitaje mimi. Ndio maana ndugu zetu wengi hawataki sisi tufanikiwe.
Lakini kwa sababu Mungu, wewe unaweza kuwa na mipango yako na Mungu ana mipango yake, ndio maana Mungu anatuinua. Yeah. Sisi hatuna chuki mdogo wangu. Mimi sina chuki, ndio maana Mungu kaniinua.
Ambaye ana chuki ndio maana Mungu aweza kama umba seti.
Ya, ukiwa na, yani hata wewe nakushauri, ukiwa na familia yako usiishi kwa sababu wewe familia yako ikuone wewe ndo namba moja. Yaani wewe muogope Mungu, amini lolote linawezekana. Ndugu yako anaweza kusaidiwa, ndugu yako anaweza kukusaidia, ndo maisha yalivyo. Lakini ukitaka tu mimi ndo kwa sababu nimepata niwe mimi, waniabudu, mzee wangu hutoendelea, utaishia kwa hapo hapo. Kwa hiyo sisi tuna hofu na Mungu sana.
Hata na mimi nijiweke moja wapo, na mimi nina hofu ya Mungu.
Asante, na utafanikiwa mdogo wangu.
Nitafanikiwa Oh, mimi nimepewa baraka na kaka ya kwamba nitafanikiwa.
kabisa.
Mimi niseme asante sana.
Yaani mdogo wangu pambana tu. Kama una chuki utafanikiwa mdogo wangu.
Vipi? Mimi nikiangalia kwenye intro ambayo ilisambaa sana eneo ya WhatsApp, unajua status kama hizo uliziona sana zisambaa kwa watu wengi kuhusiana na uzinduzi wa Drama TV, na kwenye intro kulikuwa mmoja wapo wasanii ambao walikuwa wanajipanga kwa mkupuo. Wa kwanza ambaye alikuwa ni Nyago Man, wa pili alikuwa ni Follow, wa tatu is Genge na wengine kuendelea. Lakini sijaona kundi ya Bana Ponga Family ama True Music labda hajafika kwa nini, ama ni kitu gani ambacho kinasababisha labda asifike?
Hizo ni itikadi zao na uongozi wao. Mimi sio uongozi wa True Music. Lakini kikubwa cha kuambia mimi mpaka kufika kwenye uzinduzi mdogo wangu kuna hela imetumika mdogo wangu.
Ongea na uongozi wangu ili nifike kwenye jambo lako. Kwa hiyo uongozi wa shanga na uongozi ndio maana nimefika hapa. Singeweza kuwasiliana na uongozi vizuri, kusingekuwa chochote kitu usingeniona hapa mdogo wangu. Mimi natafuta hela, siji kuuza soda kwenye hii kazi. Kabisa.
Kuja perform nini?
Sijalipo kwa sababu kuja kuperform.
Umeitwa kwa sababu gani? Kuja kushuhudia tu.
Support, kuja kuangalia nini wamefanya, wameandaa nini basi. Yeah.
Nimefika kipengele cha zawadi lakini sijaona Nyago labda amepita mbele, nimeona tu Luis King ambaye ni wa After All Brand ndo anaenda kutoa kadi pale. Ameenda kutoa sijui kama ni teni kitu gani kile.
Oh, mimi kwa zawadi yangu ni nitaomba kesho aje kufanya interview na mimi. Kama atakuwa na muda ndo zawadi yangu. Tofauti na hapo ikipita hiyo kesho asinitafute. Watafute uongozi wangu. Yeah.
Yaani ikipita kesho tu asikutafute.
Ikipita kesho asinitafute mdogo wangu, si unanijua.
Mimi nakujua.
Mikakati mingi sana. Mwenye kunipata mpaka hapa, si unaelewa hivyo.
Mambo mengi sana. Yaani mimi kupata mpaka kwenye mapati.
Sasa mimi sio wale wasanii utanikuta kwenye vumbi tunafanya interview mdogo wangu. Omba promise nikute nyumbani kwenye ofisi tufanye interview.
Nyago ashaweka ofisi ama ni tuseme ni nyumba ya mke wake?
Ofisi si ndio nyumbani kwangu mdogo wangu. Kwa hiyo kikubwa bado ofisi tunaziandaa zinakuja, lakini ukitaka kuniona lazima uje nyumbani. Yeah.
Wacha nizungumzie masuala ambayo labda yalizungumziwa mwezi mmoja nyuma kama sijakosea. Nazungumzia Follow Bugatti Kapulu Matete na Pelva na Blazer Spy Mkorofi ambaye ni G, ambaye ni chini kama sijakosea. Da. Unajua nilifanya interview na Follow Bugatti, kuna moja wapo vitu ambavyo aliviongea vitu vingi sana ambazo moja wapo mimi sijapendezwa navyo kwa sababu msanii aweza kumwambia director vitu kama na vile. Swala la kwanza ni kuhusiana na uoshaji wa video ama idea ya video, unaelewa? Ya Follow, kuna kauli ambayo alisema kwa kwamba Blazer Spy ambaye ni Jini uwaga akifanya ngoma za Nyago man, uwaga anazifanya vizuri sana kushindia ngoma za Follow, yani zake uwaga anaharibu. Kauli kama hizo unaweza kuzitenguaje kama Nyago man ambaye umependelewa sana kwa Blazer G?
Nitakachomshauri ajaribu kukua, mtu waga na kuwa si kuwa uwepo wa Spy katika career yake ya muziki. Kwa sababu nikiangalia video zote alizofanya za yeye na Spy ndio wamefanya video kubwa. Na mimi na ndio maana mimi namheshimu Spy kwa sababu ana ngoma nyingi ambazo amefanya na mimi kubwa. Na hata yeye Follow anatakiwa mheshimu kwa sababu Spy amefanya ngoma zake nyingi ziwe kubwa. Kwa hiyo kikubwa heshimu watu, asiwe anaropoka vitu kabla ya kufikiria, afikirie kwanza. Na kingine apunguze vilevi, hivi vilevi vinakuwa vinamchanganya kichwani. Kwa hiyo kikubwa ameongea kwenye utoto lakini tutamjibu kama mtu mzima. Spy mzee wangu, namwombea msamaha kwa Spy. Samee. Muite kijana, fanya naye kazi tena kubwa. Mtoto akinyaa mkono lazima tena utambeba kwenye huo mkono. Kwa hiyo yule ni mtoto, amsamee, lakini aheshimu mchango wa kila mwanadamu katika maisha yake. Na ndio maana nilipoanza kuongea nilikwambia ukiwa hauna chuki utafanikiwa. Chuki zinamfelisha sana yule mdogo wetu. Apunguze chuki katika maisha yake.
Siku ndio zinamfelisha sana.
Chuki zitamfanya aendelee kuwa hapa siku zote.
Kwa ulijuaje kama ni chuki ambazo zinamsumbua?
Sasa why aseme kazi zangu ndio zinaonekana kubwa? Si chuki. Kwa nini mimi nisiseme hivyo? Kwa hiyo hizo ni chuki za maendeleo ya mtu mwingine. Why unataka director siku zote tu anafanya kitu chako kiwe kizuri? Si chuki hizo mzee wangu. Kwa apunguze chuki katika maisha yake atafanikiwa. Yeah.
Swala la iPhone labda tunataka kuzungumzia swala la iPhone. Kiribisosh kama sijakosea, Dogo Zuu nimeiona yake ya kwake hapa, ya kwako kwenye begi nini kama sijakosea. Nda, vipi ndugu yetu ametembea kuwa aweze akatumia.
VibrationTV, burudani masikioni pako.